Amen.
Haya, sasa twende kwenye nimesema leo nitagusa hadi kiti cha mheshimiwa kabisa kule juu.
Said today also talk about
Amen.
Au kuna mtu anaogopa? Piga makofi kama uogopa.
the castle of the president. Clap your hands if you don't fear.
Amen.
Ukiwa huu ndio unabii wangu wa mwisho, sema namshukuru Mungu prophet alikuwepo hapa duniani.
If thank God my prophet was here.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautakuwa wa mwisho, lakini nakwambia tu. Haleluya. Lakini tu nakwambia kwamba naenda kuongea vitu vizito. Okay, let's go. Ni hivi. Na kuanzia hapa kwenda mbele tutakata sasa. Hii itaenda mtandaoni sasa.
And from here onwards it will go to the internet.
Tunaelekea 2025 uchaguzi mkuu.
We are going to the year 2025 general elections.
Niliyoyaona yafuatayo.
What I've seen is as follows.
Ilikuwa ni usiku
It was during the night, around 1 a.m.
saa 7. Nikaa kwenye maombi ya ukimya.
I was in prayers of silence.
Malaika ambaye mara nyingi nikiwa naoneshwa kitu anakuwa kwa na mimi kunitafsiria.
An angel, whereby most of the time when I'm shown things, it's there to translate them for me. Interpret them for me.
Akaja.
He came
Alafu akaongea kauli ifuatayo.
and spoke the following statement.
Akasema,
He said,
Magufuli yupo Ikulu.
Magufuli is in the White House.
Nimesemaje?
What did I say?
Magufuli yupo
That the late President Magufuli
Yupo Ikulu.
Ikulu. Kwa kama kuna watu walijua ameondoka.
is there in the White House. So if the people thought he left,
Yupo wapi?
where is he?
Ikulu.
Nisikilize sasa namaanisha nini?
He's in the White House. Now listen to what I mean.
Nikashtuka kama ulivyoshtuka wewe.
Now I was shocked as how you're shocked tonight now.
Maana dunia ya leo kuna watu tunaambiwa amekufa kumbe wapo.
Because today's world, the people are told they are dead,
Amen.
Nikajua ndo maana yake hiyo.
but they're there. So I thought that was the meaning.
Kwa hiyo nikatulia nisikilize.
So I waited to listen first.
Akaniambia hivi, nafasi ya juu ambayo ni urais ilibadilishwa
He told me this. The topmost position, whereby it's the presidency, it was changed
tangu Julai 8, 2015.
since the 8th of July 2015.
Hiyo ndo siku aliyopendekezwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea, mmoja wa wagombea na chama cha nafasi ya urais.
That is the day they suggested Magufuli as a person to run for presidency.
Naeleweka?
Amen.
Amen.
Ndo siku aliyopendekeza katika majina mengine yaliyopendekezwa, afu watu wapige kura, alikuwepo Dr.
It was the day among other names that was suggested for people to vote for.
John Pombe.
Who was among them was Dr.
Amen.
Kwa anasema tangu hiyo siku kiti kile hakikubaki kilivyokuwa huko nyuma.
John Pombe Magufuli. He says, since that day, that it didn't mean how it was previously.
Amen.
Kwa kila ataenda kukaa pale
So whoever will sit there,
kuna mabadiliko
there are changes.
Amen.
kuanzia ulimwengu wa kiroho
From in the spiritual realm,
Amen.
mpaka kimwili.
even the physical realm.
Amen.
Ndio maana hata sasa hivi mnajua sio uchaguzi kama zilizokuwa zote za nyuma.
That's why even now you know, it's not an election like the previous ones.
Amen.
Tunapoongea uchaguzi wa rais, kuna kitu unaweza ukasema sio kawaida ilivyokuwa.
As you speak about this election, you'll know that it's not normal how it was previously.
Nani ananielewa ninachoongea?
Amen.
Who knows what I'm saying?
Sio kawaida.
It's not normal.
Sio kama alivyochaguliwa Kikwete, sio kama alivyokuwa anachaguliwa Mkapa, sio kama.
It's not like Kikwete was elected, not like Mkapa was elected.
Kwa nini?
Why?
Mabadiliko yalitokea alivyoingia tu kwenye picha Magufuli.
Because changes were done. When Magufuli just entered in the picture,
Yule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa chanzo cha Tanzania kuingia kipindi kipya kabisa.
he was a person whereby the source of Tanzania to enter into a new times.
Amen.
Sasa tunakoenda
Now, where we're headed to,
sio kuzuri sana.
it's not very wonderful.
Kwa nini nasema sio kuzuri sana?
Why am I saying it's not very wonderful?
Kwa sababu kuna ugumu uko ndani ya chama.
Because there's a difficulty that's inside the political party.
Kuna sintofahamu iko ndani mle.
There's a misunderstanding that is inside there.
Wapo watu bado wana maswali na wengine hawajaridhishwa na kinachofuata,
There are people, they still have questions, and people are not satisfied with what is coming next.
kitu ambacho hakikuaga hivyo.
Something that wasn't that way before.
Kwa sababu hiyo malaika akaniambia hii hali iliyopo kwenye chama
For that reason, the angel told me, this situation in the political party is because of that one, Magufuli, the late Magufuli.
ni kwa sababu ya yule Magufuli hayati. Sasa
Now,
akanipeleka Dodoma.
who took me to Dodoma.
Wapi?
To Dodoma.
Dodoma.
Kule ndo makao, nadhani makao makuu ya chama.
Yes.
That's where the headquarters of the political party.
Akanionyesha kusanyiko la watu waliovaa rangi ya kijani.
He showed me a gathering of people in green clothing.
Mnajua kina nani?
Do you know which kind of people these are?
Wakiwa wanajadili.
While they're in discussions.
Akaniambia wengine wote wa Tanzania rais watamjua mida kama hiyo Julai mwakani, kuanzia Julai hapa mtakuwa mmeshamjua rais wa Tanzania.
And he told me, all Tanzanians, from next year, July, all Tanzanians will know the next president of Tanzania.
Mtakuwa mmeshamjua, mtaambiwa.
You'll be told.
Uchaguzi Oktoba mwakani, ila mwezi wa 7 wa 8 hapa mtakuwa mmeshajua.
The election is on October, but on July, August, you already know the president.
Sijui. Umeelewa?
Have
Mtaona sasa sisi tunawahi. Sasa hivi tunataka tuwahi kabla ya huko.
Now as we are doing before, now you want to there.
Huko ni wengine wote watakuwa wameshathibitisha okay.
That time will be everyone will know the president.
Kwa hiyo akasema, akanionyesha watu wamekaa kijani wanajadili.
Now he said, show me people are seated in green clothing. They are discussing.
Wakiwa wanajadili, ikaonekana kuna mpasuko.
While they are discussing, it was seen there's a misinterpretation.
Wachache, sijasema wengi, wachache hawataki mabadiliko.
A few, not most of them, a few of them, they don't want changes.
Wengi ni kama wanataka mabadiliko.
Most of them, it's like they want changes.
Amen.
Ndio kwambia leo naongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengi ni kama wanasema twende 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 mbele sasa.
They say, let's go, let's move forward.
Lakini kuna wengine ambao wamesema no, tunaona kama hamna tatizo.
But there are others who are saying, we see like there's no problem.
Mpaka nilivyoona hivyo nikasema na hao wachache wana mamlaka.
Until when I saw that, I said, and these few have authority.
Fuatilia unabii niliotoa mara ya kwanza mwezi wa pili.
Do I follow my first prophecy of February?
Nilisema yupo mwenye nguvu.
I said there's a person with power.
Wanaofuatilia maneno yangu.
Who those who are following my words.
Amen.
Sasa hivi ndio naona watu wana comment pale wanasema unayosema kama ameanza kutokea.
I see people are commenting. They say the things I've said are starting to appear.
Amen.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wale wachache lakini watakuwa na uwezo fulani.
Now, a few of them that they have a certain kind of power.
Sasa nilivyoona vile, mimi nikasema kuna uwezekano basi hawa wakasimama na hiyo hoja, alafu kweli kusiwe na hatua kwenda mbele,
Now, when I saw that, I said, there's a possibility that this one can stand with this and true. And there can be no step
Amen.
tubaki pale pale tulipo.
forward to remain where we are.
Naeleweka nikiongea hivyo?
Amen.
Amen.
Eish, naomba uwe na akili sharp shule.
Please be sharp to understand this.
Amen.
Sasa basi hiki ndicho kilicho.
Now,
Nikauliza, mimi nauliza, sawa?
this is how it is. I asked. I normally ask.
Nikauliza, ni jambo baya hili?
I asked, is it a bad thing?
Wewe unajua zaidi.
Do you know more?
Hii itakuwa ni nzuri kutokea?
Is it good for this to happen?
Akaniambia, huu ujumbe utamwambia mama.
And he told me, this message you tell the mother.
Sasa usikilize.
Now listen.
Sawa?
Amen.
Nilipoona Magufuli, hayati Magufuli, sura yake juu ya Ikulu,
When I saw the late Magufuli, I saw the face of the late Magufuli upon the White House.
alafu malaika akasema amebadilisha nafasi ya urais milele.
And the angel said, he has changed the position of the presidency forever.
Yeyote ambaye hatafuata aina yake ya uongozi
Whoever who will not follow his type of leadership
ataingia kwenye hatari ya kuchukiwa na Watanzania
will enter into the danger of being hated by Tanzanians, and they will oppose him.
na watampinga muda asiotegemea.
The time they'll not expect.
Amen.
Yote hayo ni kwa sababu ya Magufuli.
All of this is because of Magufuli.
Amen.
Kwa lugha nyepesi, Magufuli kawabadili wa Tanzania.
In simple words, Magufuli has changed the Tanzanians.
Sijui kama mnanielewa ninachoongea.
Amen. Amen.
Kawabadili.
He has changed.
Sasa hivi wanachokitaka sio walichokitaka kwa Kikwete.
Now what they want is not what they wanted from Kikwete.
Amen.
Kuna kitu ambacho yule mtu alionyesha kwa Watanzania
There's something that person showed to
Mm.
Amen.
Tanzanians.
hamna rais aliwahi kukionyesha.
There's no
Amen.
Amen.
other president who has showed that before.
Kwa hiyo nikasema sasa hili jambo ni zuri ama tunafanyeje?
So I said, now, this thing, is it good or what should we do?
Wakati amesema sasa anayefuata lazima awe makini, aangalie Magufuli aliwaendaje na hawa watu, asitake upya mwingi.
When I said the following person must be very careful to
Amen.
Amen.
introduce new things and follow on what Magufuli did.
Akasema, naomba niseme maneno nisome, nikiongea nitakuwa.
And he said, let me read the exact words.
Akasema
He said,
kiti cha urais
the seat of the presidency
ni kweli hakina mpinzani mpaka sasa.
is true, there's no
Amen.
Amen.
opposition up to now.
Mpaka saa hizi tunavyoongea
As we speak
Amen.
Amen.
right now, there's no opposition
hakuna mpinzani mpaka saa hizi.
Amen.
Amen.
up to now.
Hakuna nini?
There is no
Mpinzani.
Yaani hayupo mwenye nguvu
opposition. There's no one who has power
Amen.
Amen.
nje na ndani
outside or inside
Mm.
Amen.
ya chama.
of the political party.
Lakini
But
akasema kikao unachokiona watu wamevaa kijani
the gathering you see of people in green clothing,
kinapoamua rais,
when it decides of the president,
kuna baadhi yao ni dhaifu, wanafiki.
there's a few of them, they are weak,
Amen.
are hypocrites.
Hivyo watalikosesha nguvu sana kusudi la Mungu.
Therefore, they lose their strength,
Amen.
Amen.
the purpose of God, the will of God.
Amen. Amen.
Watalikosesha nguvu sana nini?
They'll weaken the
Za Mungu.
Kusudi.
Kusudi la Mungu.
Amen.
purpose of God.
Lakini
But
wakati namsihi zaidi alinielezee, akanitajia jina.
while I'm asking him to interpret me more, he gave
Amen.
Amen.
me a name.
Hapo sasa ndo wengi wanakimbia manabii wengine hawatajiaki.
And that's why most of them run away.
Amen.
Amen.
Mimi
Other prophets
Amen.
nakutajia mmoja.
don't mention. Now today I'm mentioning
Amen.
Amen.
one of them.
Haleluya.
Amen.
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 Akasema
He said this.
Mheshimiwa mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete
Honorable, the retired,
Amen.
the President Jakaya Mrisho Kikwete.
hakubakizwa na Mungu bahati mbaya.
He He did not remain.
Amen. Amen.
God did not make him to remain by accident.
Naeleweka?
Amen.
Alibaki ili afanye kazi aliyoianzisha afu akaishia njiani.
He remained in order to do the job he began and ended.
Amen.
Kazi hiyo ni kumleta Magufuli.
That work is to bring another Magufuli.
Amen.
Naomba unisikilize vizuri.
Amen.
Jamani, Magufuli alikuja muda ambao tuko chini ya Kikwete.
Magufuli came in a time he's under Kikwete.
Amen.
Na alihusika kwa kiwango kikubwa
And he's concerning
Amen.
kutengeneza mazingira aingie Magufuli.
to create that kind of environment for Magufuli to sit there.
Amen.
Mungu amesema, yule malaika anasema Mungu ndo alitengeneza hilo amuingize.
God created that to put him there.
Sasa limeishia njiani kwa namna ambayo nisiongelee.
Now it has ended on the way. In a way that I shouldn't speak of.
Amen.
Akasema inabidi amalize hiyo kazi.
He said he must finish that job.
Amen.
Sasa nikajiuliza, je, naye atakuwa mmoja ya wanaoogopa?
Will he be the one of those who are fearing?
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu online wanachukiaga nikitoa unabii serious afu nacheka.
People hate when I give a serious prophecy and I laugh.
Anasema kwa nini unacheka? Yani, ndio hivyo, mimi ndo prophet niko hivyo.
That's how I am. I'm a prophet. This way.
I'm like that. Yani hiki kicheko sio cha hivyo unavyodhani.
This laugh does not because I see.
Nacheka kwa sababu naona ninavyoongea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sha kuna mtu anaona tatizo hapo anacheka.
Have you ever seen a person who sees a problem and he laughs?
Ndio mimi sasa. Sio kicheko cha unafiki.
That's me. It's not a laughter of hypocrisy.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Amen.
Kwa akasema kazi inabidi aimalize.
This work shall be completed.
Ameachwa kwa kazi hiyo.
He was left for this purpose.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ana nafasi nyingine ya kuhakikisha yule alivyofanya mwanzo.
He has another chance to make sure that one who did in the beginning.
Na nilichukuliwa, jamani, mimi sifuatilii siasa.
I don't go
Nilipewa neema nikamsikia maneno ya Kikwete. Siku anayoongea Magufuli anaingia madarakani, sio kwenye mtandao, nikiwa kwenye maono.
When I was in my vision, Kikwete is speaking.
Namsikia kabisa Kikwete anaongea hivi, anaongea.
He's speaking.
Akasema maneno mawili nilikuwa nasikia anarudia.
And he said,
Ya kwanza alikuwa anasema jembe, la pili akanasema bulldozer, akarudia tena jembe, bulldozer, jembe, bulldozer.
The first one said, yeah.
Amen.
Nikasema huyu alimaanisha haya maneno.
This one meant of these words. He meant.
Akasema rais gani aliwahi kuongea hivyo anavyoongea mwingine?
So what kind of president spoke this way?
Huyu alimaanisha.
This one meant it.
Akasema tena jembe, bulldozer.
He said again, a hardworking
Akasema kwa huyu Mungu amemuonyesha kuna kitu anaweza akaona kwamba jembe na bulldozer ni nani.
As a hardworking man.
Na ndio hicho Tanzania wanakitaka.
And that's what Tanzanians need.
Wameshaonyesha jembe la bulldozer likoje, wanataka tena. Sijui kama mnanielewa nyewe. Hamnielewi ninachoongea.
You understand what I'm saying?
Sasa ni wakati waletewe tena jembe bulldozer.
Now is the time to bring another hardworking man and a bulldozer.
Hatusirudi nyuma tena
We shouldn't go back again
kuletea vitu vingine.
to be brought other things.
Tumechoka uma na kijiko.
We are tired of this spoon and knife.
Amen.
Chukua chako mapema huko haturudi.
A fork and spoon. We're not
Sasa hivi nataka jembe na bulldozer.
You want
Maneno aliyoyaongea yanamdai mpaka saizi. Amalize kazi yake.
He's in debt up to now.
Mheshimiwa.
Finish his work.
Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete.
Honorable Jakaya.
Hiyo ndo ambayo nasema kama mtumishi wa Mungu.
This is what I say as a servant of God.
Yale maneno uliongea Mungu aliyasikia.
The words you spoke, God heard them.
Tunaomba itikia wito wa Mungu uyaongee kwa mara nyingine.
To respond to the calling of God.
Jembe na bulldozer liko wapi?
Where is the hardworking man and the bulldozer?
Amen.
That's it. Tunataka utuonyeshe. Kama uliona mara ya kwanza utaona tena.
If you saw the first time, you'll see it.
Kama utasema ndio huyu, huyo huyo.
You say it's this one, it's that one.
Amen.
Naeleweka?
Am I understandable?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Piga makofi kama umenielewa.
Clap your hands if you understood me.
Barose prakisha.
Amen.
Thank you Lord.
Amen.
Hapo nimemaliza.
Amen.
Now I'm done.
Sawa?
Amen.
Sasa kuna watu najiuliza.